Unaangalia Midraj TV, tabasamu lenye kudumu.
Kisimamo kimekuwa kirefu, hata hamamtu, mpaka nikakusudia nikadhamiria, biamri suin, kufanya kitu kibaya. Kila pakasemwa, kwa sababu Abdullah ibn Mas'ud alikuwa analizungumzia tukio hili kwa masahaba wenzie. Sasa akaulizwa, wama hamamta bihi, ni kitu gani ulichokidhamiria? Ulisema utafanya kitu kibaya, kwani ulikusudia kufanya kitu gani? Qala Abdullah ibn Mas'ud akasema, hamamtu an ajlisa wa adaahu, kisimamo kilipokuwa kirefu, bali nilidhamiria nikae nimwache Mtume aendelee na swala yake. So kuswali gani? Masaa mawili mazima mmekaa mnapenda tu kuswali. Kuswali gani? Unataka kuvunjana miguu. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa anafanya mujahada, alikuwa anapambana kweli kweli. Nakumbuka miaka ya nyuma walikuwa wanakuja watu wa tablighi hapa msikitini, walikuwa wanafanya fanya dawa hapa, alafu mwisho walikuwa wanafanya kitu kama itikafu, unafanyika mkesha hapa na ibada mbalimbali zinafanywa usiku kuanzia saa 5 pale na kuendelea. Sasa nakumbuka mwaka mmoja umefika hapa kwenye sala za usiku sasa, akapita mtu mmoja hapa aliswalisha karibu nusu saa nzima, rakaa moja bado haijaisha, kisomo ndio jamaa anasoma. Kipindi hicho bado ndo kipindi hicho sisi ni wakubwa sana, wadogo wadogo. Nakumbuka tukikaa maeneo ya pale, kuna kijana mmoja mjukuu wake shekhe, tumekaa naye pembeni. Kisimamo kilipokuwa kimeendelea kwa muda mrefu, nikamsikia yule bwana amesonya kwa nguvu kabisa, alafu mwenzake yuko pembeni pale akamuuliza, wewe mwanangu vipi? Akasema tujikatae, huyu bwana inaonekana hii dini anataka kuifanya kuwa ni ya baba yake tena, yaani muda wote ule ataraka, kwa sababu ilikuwa pamepikwa hapo vyakula nini. Sasa wakawa wameuvamia mtumbwi wa vigwengo, kumbe watu wako kwenye tahajjud hawana mchezo bwana. Rakaa moja tu nusu saa mtu anasoma. Tuna waliwaleta hapa watu ambao wamehifadhi kweli kweli. Sasa kama mtu mwenyewe dhaifu dhaifu, ulijua kwamba zitaswalishwa kupitia kul huwallahu inna a'tainaka, lazima kijasho kikutoka. Kama kulikuwa kuna mchele baada ya hapo, mbona mchele umekutokea puani? Abdullah ibn Mas'ud kumbe naye lilimkuta jambo kama hili, Mtume akiwa anaswali na yeye akaunga tena. Kile kisimamo cha Mtume kilivyokuwa kirefu, Abdullah ibn Mas'ud mpaka akadhamiria, ni ngoja hata sala yenyewe. Yeye alisema nilidhamiria kufanya kitu kibaya. Walimuuliza ni kipi? Jambo lenyewe bado nilikusudia mimi nikae chini nimwache Mtume aendelee na swala. Kuswali gani? Sasa hivi imamu ukirefusha kidogo tu ugomvi. Tena kama kwenye msikiti fulani hivi unaweza kujikuta na imamu mwenyewe umekushinda hapo hapo, maana kama imamu mwenyewe namna hiyo, basi wewe nenda kwingine kutafuta imamu mwingine, utaki imamu namna hiyo. Yaani muda wote tunaswali au umekuja kwenye sala kama tulivyoeleza jana Ijumaa, ikiwa umesongwa na vile vichafu viwili, umekuja kuifuata swala ikiwa huko umebanwa na haja ndogo, umebanwa na mkojo, ndio unakuja kwenye swala. Hapo imamu anataka kusoma inna a'tainaka, unaona kama akasoma Suratul Baqara, unaanza kufinya finya macho na kusagasaga miguu. Nenda kwanza kamalizane na mambo hayo msalani, au umebanwa na haja kubwa, au kama ndo unaendesha, usije kwanza huku, utakuja kumuona imamu mbaya bure.
Kwa hiyo hadithi hii pia inaonyesha mujahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa ni mpambanaji, alikuwa imara, akisimama kwenye swala basi hakuwa tefu tefu. Hadithi namba 10, an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amwie radhi. An Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa mtume wa Mungu amesema, yatba'u almayyita thalathatun, vinamfuata maiti vitu vitatu. Yani mtu akifa wakati anakwenda kuzikwa, kuna vitu vitatu vinamsindikiza. Vinamsindikiza maiti vitu vitatu. Kwanza, ahluhu, ndugu zake, jamaa zake. Hapo ukiwa unaingia ndugu wale wa kuzaliwa, marafiki, washikaji, kwa jamaa amevuta bana, twendeni mwenzetu yule bana, wafanya biashara wenzio, nani ahli. Kwanza wakiwa wanaanzia wale ndugu wa karibu, watu chozi linawatoka wanakusindikiza. Wa maluhu, kitu cha pili kinachomsindikiza mtu aliyekufa, mali yake, sio pesa kutoka benki huko. Kama ana magari kwa ndo watapanda siku hiyo bana, na kosta zake zile ngapi ziko hapo. Kuhusu usafiri, msio na wasiwasi bana, na mabasi yake watu sio watapanda maboki yako yale marenji, wanakuja tu wanakwenda kukusindikiza ukwenda kuzika huko. Wa amaluhu, jambo la tatu ambalo linamsindikiza maiti ni vile vitendo vyake alivyovifanya. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, viwili katika vitatu hivi huwa vinarudi, alafu kimoja kinabaki kule kule kaburini. Yarji'u ahluhu, hata kama wakikupenda kiasi gani, washikaji wote watarudi, wanao watarudi. Kama wewe uliotangulia ndio wewe uliotangulia ndio mtoto, baba atarudi nyumbani, wakwe nani wao watarudi, hawataendelea kubaki na wewe kaburini, hata kama walikupenda kiasi gani. Ndugu zake na jamaa zake, rafiki zake watarudi. Wa maluhu, magari yake na vitu vyake vile vitarudi pia, mali zake. Wayabqa amaluhu, vitabakia kule kule kaburini vitendo vyake alivyokuwa anavifanya. Sasa inategemea tena ulikuwa unafanya kitu gani. Kama wewe ulikuwa mtu wa ndumu, ndumu ndio itabaki huko skanka. Kuna mtu anapiga, kuna kitu kinaitwa skanka. Kuna mtu anapiga ile skanka mpaka anaitwa yeye ni skanka skangaga. Ushawahi kumsikia mtu huyo? Skanka skangaga, mtu wa kupiga vitu. Sasa hivyo ndio vitakavyobaki huko. Au kama wewe ni mtu wa double kick, kama unajua double kick, uko wapi wewe na double kick? Ni katika vinywaji hivyo bwana, double kick. Hiyo ukipiga hiyo, kama mtu mwenyewe dhaifu dhaifu, unaanguka. Kwa hiyo nimepita sehemu na mkuta mtu yuko kwenye mtaro, na ndio huyo yuko tangu jana hapo kwenye mtaro, tangu jana yuko hapo. Nauliza huyu vipi? Nasema huyu bana amekunywa double kick, alafu sio double kick zenyewe yeye amekunywa mbili. Kwa hiyo mnapomuona huyo ana 4 kick ya kwa leo, ana 4 kick tangu jana yuko hapo. Bana, mbona umecheka sana, unaijua ni double kick? Kwa hivyo mtu akifa vitu vitatu vinamsindikiza. Kwanza watu wake, Kama mashallah, mtu wa msikiti watu mashallah wanakusindikiza, lakini mali zako zitatumika katika kukusindikizia, hata pesa zitatumika. Jamani, tukodi shida vitu gani? Alafu mtu akiondoka vile vya kwake ndio vinatakiwa vitumike, mali yake itumike kwenye mali yake aliyokuwa nayo ndio itolewe pale hela ya sanda, kwenye mali yake ile kama anazo pesa ya kumlipa kuchimba kaburi inatoka kwenye pesa yake. Lakini mara nyingi akifa mtu inakuwa ndio dili tayari ishapatikana. Tena kama mgonjwa huyu aliumwa kwa muda mrefu, watauguza watu wengine, wewe akifa tu anajitokeza mjomba huko anasema, mbwa wangu naomba aje msiba wake uwe huku, kwa sababu najua watu watakuwa wanasema msiba huko kwa mzee Adamu kwa mfano, uko kule. Kwa hiyo kila anayekuja pale anampatia chochote, yani dili kipindi cha kuuguza, lakini wakati akiondoka anasema msiba uwe huku kwa ajili ya maslahi. Inshallah muda umekwenda, tutaishia hadithi hiyo mujahada. Sasa hadithi hii ukiangalia hapa mujahada hapa uko wapi? Mujahada kujipinda hapa ni kwenye ile vitendo. Si mambo matatu haya, ndugu watakwenda watarudi, mali zitakwenda zitarudi, vitendo ndio ambavyo vitakobaki.
Midraj TV, tabasamu lenye kudumu.